Inabidi familia yake, familia yetu na ya Bobo pia. Ningependa kuongea kwamba tuchange hela tuende tukafanye DNA ili ijulikane kama kweli mtoto ni wao ama ni wa kwetu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Welcome Sadi TV Entertainment reporter Blue Boy Akshua, ukipenda unaweza ukaniita KSB, utakuwa haujakosea. Kama unavyoona leo kwenye skrini zetu za Sadi TV nimekusogezea mmoja kati ya bimdada, ukimwangalia chini mpaka juu, sister amewaka, amegaramika. Nikaona sio mbaya kwa siku tuweze kupiga naye mastori, tuweze kufahamu chochote kitu kutoka kwake ambacho mwanafamilia wetu unatamani kukijua. Sister ambaye unamuona pembeni hapa ni dada yake na Frank. Dada yake na Frank ndio taarifa ambazo niko nazo mimi, na kama unavyojua sasa hivi kuna sakata la mtoto ambalo linazidi kutamba huko jijini YouTube pamoja na kwenye platform zingine zote za kijamii. Kama unavyoona sasa hivi Bob GM pamoja na Frank wanakuwa wanatupiana maneno kuhusiana na mtoto ambaye aliweza kuzaliwa na Sabrina. Huyu hapa anasema ni wa kwake na hapa anasema ni wa kwake. Leo nimekuja kupiga story na dada tuweze kupata chochote kitu kutoka kwa dada, kwa sababu mpaka sasa hivi Frank hajaweza kuongea kitu chochote. Kwa hiyo dada tunataka kutuambia mwenyewe kwamba je, hiki ambacho kinaendelea huko mtaani wao kama familia wanakuwa wanakichukuliaje ama wana kipi cha kuongea. Subscribe, like, comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi at boy ni reporter wa NTKSB Blue Boy Akshua. Niko na sister hapa atajitambulisha mwenyewe kwa mara ya kwanza leo anaonekana kwenye screen zetu. Bila kamera niko na official Dani. Sister, nakuaje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mzima?
Ya mzima.
Nakuona umepoa.
Kawaida tu, niko sawa.
Okay, tuseme ni kawaida yako kila siku kuwa mpole mpole hivyo?
No. Sio kawaida yangu, sema nini? Kuna mambo ambayo yananisumbua sana ya familia yetu.
Okay.
Yeah.
Ya, na wewe sio mara ya kwanza kuonekana kwenye skrini zetu, kwa sababu before kidogo hapo tulikuona enzi zile ulikuwa unatafuta mtu wa kutoka naye. Sijui kama ulimpata.
Sema nini? Mipango sio matumizi. Nilikuwa nishampata ila niliumwa.
Okay.
Ya, nilipata magonjwa ila sasa hivi niko sawa.
Unaweza kutusanua kidogo alikuwa ni nani?
No, alikuwa mtu tofauti tu, hakuwa msanii wala nini.
Yeah. Baada ya kuimba kwa wasanii ukaamua utoke na mtu mwingine tu.
Yeah.
Kilichowayumbisha wasanii wengi walikuwa wakutaki au tuseme walikuwa wafikii makubaliano?
Yaani niseme walikuwa hawana hela.
Walikuwa hawana pesa. Hata wale wasanii ambao uliwa DM kama Nyagomeni, kama wakina Siaga, nao kidogo kipato kilikuwa kipo chini.
Yeah, kilikuwa kipo chini.
Yeah. Okay.
Na ndio sababu ilisababisha mpaka mimi nisitoke hata na mmoja kati yao.
Yeah. Story ambayo niko nayo mpaka sasa hivi mimi ni kwamba wewe ni dada yake na Frank. Sasa tunataka tuanzie hapo, wewe ni dada yake na Frank kwa upande gani tuseme? Ama mkoje mpaka wewe dada yake?
Frank ni mtoto wa mjomba wangu. Yaani naaga nazoea kumuita kaka. Japokuwa ni binamu yangu, ila mazoea naye sina sana. Namuitaga kaka zaidi sana.
Okay. Yeah. Frank ni mtoto wa mjomba wako, tuseme wewe ni mtoto wa shangazi.
Yeah.
Baba mmoja, mama mmoja, baba nani, mama yako pamoja na babake ya Frank au tuseme ndo vile tena?
Ni mambo ya kifamilia. Yaani tuseme ni kama wanasema kama mioka kama nini.
Tuseme kwamba mioka yako na Frank ndio kidogo inaendana.
Inaendana, ya.
Ili sakata ambalo linaendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtoto ambaye alizaliwa na Sabrina, ambaye tuseme ni rafiki yako, lakini mtoto amekuwa akileta kelele, Frank anasema mtoto ni wa kwake, Bob GM anasema mtoto ni wa kwake. Tuanzie kwanza hapo. Nini kama familia swala kama hili mnakuwa mnaliongelea?
Ambacho mimi naweza nikaongea, kwanza ile wifi yangu kwa upande wangu mimi imeniumiza sana.
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani sisi tuligharamia mimba kuanza mwanzo mpaka imefika miezi 9. Alafu leo aje kuonyesha kwamba mimba ni ya Bobo. Yaani nikimtathmini yani hata sipati picha.
Yeah.
Ambacho mimi naweza kuongea ni kwamba yule mtoto ni wetu, mtoto ni kaka yangu Frank. Nachoweza kusema ni kwamba inabidi familia yake, familia yetu na ya Bobo pia. Ningependa kuongea kwamba tuchange hela tuende tukafanye DNA ili ijulikane kama kweli mtoto ni wao ama ni wa kwetu, kwa sababu mimi ninavyoona mtoto ni wa kaka yangu, sema tu anataka kuleta mambo mengi.
Yeah.
Yeah.
Kitu ambacho kinasababisha watu wengi waseme kwamba mtoto sio kaka yako ni kutokana na kaka yako ashawahi kukaa na wanawake kama wawili lakini hakuweza kuwapa ujauzito. Kwa hiyo hapa inakuwa inawapa attention watu ambao kwa mtaani kusema kwamba huenda hata mtoto sio wa Frenxio tena, kwa sababu ashakaa na wanawake zaidi ya wawili na hakuweza kuwapa ujauzito.
Hapana. Wale wanawake ambao alioishi nao walikuja tu, wanawake walikuwa ni wa mpito, yaani tuseme walikuwa wako serious na ndoa.
Yeah.
Yeah. Sasa amepata bahati ya kumbebesha huyu dada ujauzito. Alafu yaani tuseme kwamba kama ni sijui ni tamaa za yule binti sijui ni nini. Serious, yule mtoto ni wa kakaangu. Sio kusema kwamba eti ni vya kuungaunga nini, yule mtoto ni wa kakaangu. Na kama wanataka wathibitishe, tena tukafanya DNA.
Okay.
Yeah.
Wewe unajipa 100% kwamba mkifanya DNA mtoto atakuwa ni wa kwenu?
Yeah, atakuwa ni mtoto wetu.
Sasa kwa mfano mmefanya DNA alafu mtoto akaja kuwa sio wa kwenu.
Inabidi wale warudishe gharama zetu ambazo tulizomfanyia. Ukiangalia sisi ndo tulifanya gharama kwanza mwanzo mpaka mimba imefikisha miezi 9.
Yeah.
Wataturudisha gharama yetu ambayo tulimfanyia yule mwanamke.
Yeah. Ya, tulimsikia Nyagomeni alisema kwamba mkisema kwamba wawarudishie gharama, alisema kwamba ni gharama ya 50,000 kwa sababu akiangalia kabisa matumizi ambayo mlikuwa mnayafanya kuanzia mwanzo wa mimba mpaka pale ambako ilifikia ikaweza kuzaliwa ni 50,000 tu. Unakubaliana na hii kauli?
Hivi yaani tuseme kwamba wewe Nyagomani tuseme kwamba mi ananiuzi 50,000 kwa anaanza gharama ya mimba.
Ndio umesema hivi.
Nyago yuko sawa.
Eti kwamba kaka yenu hana hela, yani kwa hela zake zote kabisa kugharamia ni 50,000 mwanzo mpaka mwisho.
Nyagomani asijikute kwamba yeye ndo ana hela nyingi sana.
Yeah.
Hata nana anachofanyaga kwa wake zake akiwa inaonekana, so asitaji kujipandisha brand sana kwa watu.
Ana watoto watano.
Haijalishi. Kwani kuna shida ni yeye na watoto watano ndo nini?
Kaka yenu hana ndo maana.
Hata naye si mtoto wake wewe ambaye anataka ku
Ama anataka kuibiwa. Okay.
Nyagomani hayuko serious kweli.
Yeah.
Aweza kaongelea mwenzake kwamba analea mimba eti 50,000, 50,000 ni hela. 50,000 ni hela kutumia siku mbili na inaisha.
Yeah. Hivi ukiangalia kwa haraka haraka kabisa wakisema kwamba warudishie chenu, mnaweza mkapewa kama shilingi ngapi?
Kama milioni 1 hivi.
Kama milioni 1. Ndio mnaweza mkarudishiwa na wakina Nyago.
Yeah. Mimba tulilea kweli. Alafu alikuwa anadeka sana.
Yeah.
Yaani siwezi kutathmini kwamba huyu dada anaweza kafanya vitu kama hivi.
Okay. Amewatia aibu tuseme, sio nyinyi tu mpaka na wanawake wote.
Ametutia aibu sana. Ametutia aibu sana na wanawake wengine pia.
Yeah. Kauli ya Mary kusema kwamba kaka yako atafute mayai, hana mayai, unaweza ukaiongeleaje?
Kwanza Mary mwenyewe ni mpumbavu, yeye ana kizazi.
Yeah.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.